Bana, hii ndio challenge ya kwanza ambayo itafanya nyimbo ya kwake Harmonize izidi kutrendi. Naweza nikasema kwa misingi ipi kwamba Harmonize katika siku za hivi karibuni ameweza kuachia nyimbo yake mpya inaitwa Final, na moja kati ya party ambayo inapendwa sana basi ni party ambayo tunamuona Meena Ally pamoja na Frida Amani wakiwa wanairudia rudia wakiwa wanaimba imba. Challenge hii imekuja na kuonekana katika posti ya kwake Harmonize baada ya kuweza kuidondosha katika ukurasa wake wa Instagram, na huku akiwa ameambatanisha na maneno haya hapa: tunaweka kiwango cha muziki 2025. Sehemu unayoipenda zaidi kwenye nyimbo hii, kwenye wimbo ni ipi? Kutana na nyota wangu wakubwa Meena Ally na Frida Amani Official. Kwa namna moja au nyingine, katika sehemu ya chorus ndio sehemu ambayo kina Meena Ally pamoja na Frida Amani walikuwa wanarudia, na jinsi ambavyo walikuwa wanafanya, kwa namna ambavyo walikuwa wanaparticipate kuonyesha kwamba nyimbo hii ni poa na inawafurahisha, basi watu wengi zaidi basi wakawa wamefurahishwa na kitu hichi kwamba Harmonize katika nyimbo hii basi yawezekana kwamba challenge hii ambayo ameifanya Meena Ally wakiwa wamevaa nguo za mapilot na pamoja na Frida Amani, inawezekana kwamba ndio ikawa ufunguo wa nyimbo hii ya kwake Harmonize. Ni kitu ambacho kimekuja ghafla tu, na wala challenge hii hapa sio kwamba Harmonize alikuwa zimeshaanza challenge zake, lakini watu wengi basi naweza nikasema kwamba wameipokea challenge hii ambayo amefanya Meena Ally pamoja na Frida Amani katika hali ya tofauti kidogo, kwa kumaanisha kwamba wengi walikuwa wamefurahishwa na challenge hii, na kufurahishwa kwao basi naamini kwamba challenge nyingi nyingine basi nyingi zitaanza kufuata, kwa sababu nyimbo imetoka lakini bado challenge hazijawa nyingi. Kama unavyojua sasa hivi nyimbo ili iweze kutrendi lazima promotion ihusike. Promotion ipo aina mbili, promotion ya kumlipa au wewe msanii kama msanii uwe unafanya promo wewe kama wewe, yani uweze kulipa madansa maybe ulipe ma influencer ili waweze kupromote nyimbo yako, au ulipe watu wa media tofauti tofauti waweze kupromote nyimbo yako. Pamoja na hayo yote, naweza nikasema pia challenge za TikTok sasa hivi zimekuwa ni moja kati ya kitu ambacho zimekuwa kikisaidia sana ukuaji wa nyimbo za msanii. Msanii nyimbo yake inaweza ikatoka, lakini challenge za TikTok zikaja zikaifanya nyimbo hiyo ikaonekana kubwa au ikaonekana ndogo. Mfano nikupe tu mfano mmoja, nyimbo ya kwake Skillz Shake Body ni nyimbo ambayo imetoka almost miaka 10 nyuma. Sasa kwa hivi sasa nyimbo hiyo tena imeweza kurudi baada ya challenge ya nyota wa mpira kutoka huko Barcelona, Lamine Yamal. Ni moja kati ya mwamba ambaye anahusika sana na challenge hii na amewafanya watu wengi basi wazidi kuipenda nyimbo hii. Kwake Harmonize kwa muda huu naweza nikasema kwamba ni kitu ambacho ni cha kipekee sana kwake Meena Ally pamoja na Frida Amani kufanya challenge hii, na inaweza basi ikawavutia watu wengi ambao basi katika game walikuwa labda hawajataka kuisikiliza nyimbo hii kwa kina, inaweza ikawavutia na waende kusikiliza tena kwa zaidi na zaidi. Mwisho wa siku msanii anaweza kupata, anaweza akapata na yeye hapo chochote kitu kupitia challenge hii. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.